Nitauliza nani anayetukabidhi huyu binti mrembo Ani? Ni nani katika familia ambaye anatukabidhi?
Sana. Mimi namkabidhi mwanangu Ana kwa familia ya Laurent. Ninamkabidhi mwanangu Ana.
Kwa niaba ya familia Lawrence.
Ya Laurent. Amen.
Asante sana. Haleluya. Ndio huyo hao mwingine muangalie vizuri. Siku tu amepewa sifa. Haleluya, anapendeza hakika. Naam, leo ni double double. Kwa hiyo tunamwona hapa Ani amependeza vizuri sana, na tunamwona pia bwana wake bwana Living One ambaye naye anapendeza, tanashati kabisa. Sifa na utukufu kwake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na niulize kwa familia ambayo inatukabidhi binti mrembo wa
Mwangu zambi zangu zote la sino zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Atakapolia utakaposhuka sitaogopa, salama ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Wewe e Baba, we Baba, Baba yetu pokea sifa hii. E Baba, wewe Baba, e Baba, Baba yetu pokea sifa hii. E Baba, Baba pokea sifa. Yesu pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Haleluya. Twende, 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 twende. Oh, ni wewe Bwana, tumebaki nawe.
Wakujue wewe, oh, na wageni wakujue wewe. Baba ni Bwana, Yesu ni Bwana, kwetu ni Bwana, leo ni Bwana, wewe umefanya. Yesu ni Bwana, wewe ni Bwana, Yesu ni Bwana, tukuamini wewe, wewe. Yesu ni Bwana, heshima ni zako wewe. Yesu ni Bwana, hapa kwetu ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Haleluya! Malaika mbinguni wanashangilia, haleluya! Utukufu umeshuka mahali hapa. Haleluya! Nimemwona anapendeza, nimemwona Bwana Yesu wetu anapendeza, nimemwona Yesu. Imba wewe, imba wewe. Anapendeza, oh, nimemwona leo akitushindia Bwana anapendeza, oh, nimemwona kwetu, nimemwona, haleluya, anapendeza kwa maharusi wetu, nimemwona Yesu wetu anapendeza, hapa Gombo kwetu nimemwona dabo dabo anapendeza, oh, nimemwona Jehova, nimemwona Baba yetu anapendeza, anamemwona Yawe Mungu wetu anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona Bwana hapa Gombo anapendeza, nimemwona leo alfajiri yetu anapendeza, nimemwona ripini wa nini nimemwona anawakawaka anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona Bwana. Mikono juu namna hii, twende, twende, twende. Anapendeza, nimemwona ndugu yangu, nimemwona leo hii anapendeza, waliokuwa wanamkataa nimemwona anapendeza, anapendeza, waliokuwa wakimbeza anapendeza, oh, nimemwona Yawe moyoni mwetu wote anapendeza. Vigelegele wakina mama. Haleluya! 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 Haleluya. Hata saa hii Bwana, asante kwa ajili ya maharusi, asante kwa ajili ya Gombo Gambusi, asante kwa ajili ya watumishi wote. Tunashuka kwako na kunyenyekea kwa neno lako e Bwana. Neno lako Marko 11:25 na 26. Yesu Kristo amesema kila mahali msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu awaye yote. Bwana Yesu, tunashuka kwako na kunyenyekea katika roho, katika mwili. Tunaomba e Bwana, turehemu, tusamehe hata deni zetu ambao wanatudai. Bwana Yesu Kristo, tunatangaza kuwasamehe katika roho, katika nafsi, usiwahukumu maana wajui walitendao. Hata nasi tulipowakosea wale ambao tumewakosea, wakatuachilie katika roho zao, nafsi zao. Bwana Yesu, sema nasi siku ya leo ambao ni mpya e Bwana, kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Bwana Yesu, onekana hata kwa ajili yetu, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya maandalizi yote na yakabidhi mkononi mwako. Roho Mtakatifu, onekana katika neno kama mwalimu wetu, ukituongoza, ukitufundisha, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. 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 Haleluya.
Tasoma kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashindaye mbele za Mungu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wenu mchana, Mungu wetu mchana na usiku, nao watamshinda, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika somo ni fupi tu kidogo, tutaelekezana. Weka kichwa kinachosema umtambue Mungu wa dunia hii. Kuna Mungu Baba wa mbinguni, alafu kuna Mungu wa dunia hii ambaye ni Lucifer au shetani au danganya ulimwengu. Lakini Kristo anasema ameshatupwa na malaika zake. Sasa hao malaika zake wapo wengi. Nitajaribu kuzungumzia baadhi ya hao malaika zake, ni majini kadhaa ambayo Mungu amenipa neema ya kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Pengine na wewe umelihisi jina lake uko hapa. Yapo mengi. Hao malaika zake wana majina kama 90, 98, na jina lake mwenyewe huyo ni la 99. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitazungumza kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo nimesema umtambue Mungu wa dunia hii. Ukipita huko mitaani au nyumbani, mtu anasema Mungu akubariki. Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba wa mbinguni. Lakini akisema Mungu tu, kumbe ni shetani. Hata katika Biblia imesema kabisa. Bwana Yesu asifiwe, kwamba yupo Mungu wa dunia hii ambaye ndio shetani. Lakini hapa tuliposoma katika Ufunuo amesema kwamba wakapigana na malaika zake, lakini hawakuweza kushinda, bali wao walishindwa kwa kuwa waliasi kule mbinguni, wakatupwa chini. Kwa hiyo wako hapa wanatusumbua, wanasumbua kwenye makanisa, wanasumbua kwenye familia, wanasumbua ndani ya ndoa. Sasa leo nitazungumzia watu kama wawili. Kule Biblia imetafasiri kwamba joka au ibilisi aitwaye shetani au danganya ulimwengu wote, ndio huyo huyo bado. Na yeye bado hajaanza kufanya kazi, ila yeye ana vijakazi wake hao 98 ambao ndio anawatuma, wanakuja kusumbua sumbua. Hata asubuhi alikuwa anasumbua watu fulani, lakini tukatandika tandika hapo wakaachia. Bwana Yesu asifiwe. Tangu jana alikuwa anasumbua sumbua. Juzi tulishughulikia usiku hapa, tuliona mwingine akanifuata hapa akasema, wewe kifupi kifupi wewe nitakunyonga, kwa nini unasema siri zetu? Na tutaja taja, unafikiri hapa tuko sokoni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kitu ambacho kiko wazi, kama wewe uamini shauri yako, lakini hivyo vitu vinatenda kazi ndani ya watu. Haleluya. Haleluya. Msingi kamili unaweza kusoma hiyo Ufunuo 12:9. Ndio kazi yake iko hapo ya huyo Badri. Nataja majina yake ya joka, ndio huyo Badri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzetu wale wao wanatumia kuwasomea wengine, kwamba ukikosea anasema naenda kukusomea. Huyo ndio Mungu wao eti ambaye anahukumu na anaua kabisa. Huyo Badri. Bwana Yesu asifiwe. Badri au sehemu nyingine wanaita Allah. Umenielewa? Alafu wana kitabu kabisa ambacho wanakuambia tunaenda kukusomea wewe unakuwa. Haleluya. Lakini wewe uliye ndani ya Yesu hawezi kukugusa. Kwa Sababu nayo damu ya Yesu. Yupo Mungu Baba wa mbinguni ambaye ni mshindi, ambaye malaika zake huyo jamaa, huyo joka, huyo badili ala alishapigwa akagaragazwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na dawa yake nyingine ipo hapa katika Isaya 27 mstari wa kwanza, kabla sijamtaja. Isaya 27 mstari wa kwanza. Ambaye amepata anaweza kanisomea. Isaya 27 mstari wa kwanza. Dawa yake iko hapo wewe jamaa, lakini uwe na imani. Ukisema tu hivyo, uliona jana juzi hapa nilitumia hivi, nikasema Isaya 27 mstari wa kwanza, wewe shetani leo nakufa. Uliona najinyonga kabisa hapo kwa hiyo.
Mstari wa kwanza. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Umesikia hiyo? Kwa hiyo ndio dawa yake hiyo. Lakini huko umesimama na Yesu kweli. Kama hujasimama vizuri basi unaanguka wewe. Na sio wa kukemea kemea huyo. Lazima ukae vizuri na Yesu. Haleluya. Sasa tuangalie katika idara mbili ambazo zinasumbua hata katika ndoa kwa ndugu zetu hao ambao leo wanaingia katika ndoa. Hata wewe ambaye uko hapo uko katika ndoa pengine unasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mfuasi wake, kuna jini huyu anaitwa Tarwa. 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 Bwana Yesu asifiwe. Huyu analeta mafarakano katika kanisa. Analeta mafarakano katika kanisa na katika ndoa pia. Tarwa. Bwana Yesu asifiwe. Anafarakanisha. Mfano, mtu anaweza katoka hapa Gombo akampata binti wa Romani au Anglikana KKT, wakule wanaleta upinzani, wanasema haiwezekani bwana, hiyo Gombo imetokea wapi? Hatujui. Anaweka kitu fulani ndani. Kwa hiyo unakuta nyewe watumishi hata kama msuluhishe namna gani inakuwa ni ugomvi mpaka uingie kwenye maombi ya ndani kweli. Na mnaweza mkagombana humo kanisani, watumishi kwa watumishi. Taro. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzake na huyo anaitwa Zamzam. Zamzam. Huyo ni jini au pepo. Sasa Zamzam huyo nitatulia hapo kidogo, nitasimulia kwa sababu wengi wameshaingizwa huko hapo hawajui. Na kuna mchungaji mmoja nilikuwa naongea naye juzi hivi, nilimpigia simu akanieleza habari, lakini nikaona ni ile ile ambayo inafanana na hii. Bwana Yesu asifiwe. Zamzam. Huyu Zamzam anabadilisha imani za Wakristo. Andika hivyo. Zamzam anabadilisha imani za Wakristo. Kwa mimi nishambatiza, kwa hiyo bwana inabidi nitume anwani yake sijui nini. Nikaambia sikiliza, ulibatiza na maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Na maji yako. Akasema kwa utaratibu huo si tuna uwezo wa kusimamisha eti ndoa isifungwe. Nikamwambia haiwezekani, si tunajua taratibu zote. Mnatangaza siku ngapi? Inatakiwa siku 21. Naambia tunajua. Sasa si tuko juu hata ya makanisa hao mnaosema, hatujisifu, ila tunajua tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Zamzam. Sasa wengi wanaandaa maji kwenye birika wanaweka, alafu wanawabatiza wengine hata kama ni watoto wadogo. Zamzam anaingiza marashi yake pale. Akishaingiza pale, yule mtu kumng'atua kwenye ile dini ni ngumu sana. Hatoki, hata mwambie vipi. Sijui kama unanielewa. Hizo mseme mtumishi wake au mchungaji wake, yani anatamani hata akachukue panga kukata. Ndio kazi ya Zamzam. Sasa sijui kama na wewe uko hapo ulitupiwa hayo, inabidi ukatae huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Zamzam ameingia hata kwenye mahospitali. Samahani, nitasema kitu ambacho ni kigumu kidogo. Ameingia hata kule hospitali, kama ni Muhimbili, kama Ocean Road, kama ni wapi, wanachukua yale maji wanaoshea maiti. Unanielewa? Hapo wanaenda kuchanganya kwenye vinywaji vingine ambavyo wengine wanapenda kula. Niseme nisiseme? Wengine wanapenda, wengine wako hapo, wengine wanakunywa si mata, sijui nini, hiyo yote Zamzam anachanganya.
Badilisha kile kitu, yale maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unayejua, lakini walio wengi makanisa mengi, wengine wanabatizwa huko, wanakuwa wameshaandaa, wameweka kwenye birika, wanaweka kwenye madhabahu, alafu wanasubiri watoto waje wanawabatiza. Yule jamaa alikuwa ameshapita pale. Kwa hiyo yule ambaye atabatizwa pale, na ni wengi, Bwana Yesu asifiwe. Akishabatizwa pale, hata ukamshuhudia namna gani, anakwambia yani dini yangu siliache. Hapa tu niambie vipi? Hapo anakuwa na kiburi. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inaweza kuondoa hiyo. Na hayo majini yote, hata kama yaje namna gani, ukiwa na damu ya Yesu kama unaweza kuitumia vizuri, hayawezi kusogelea. Kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Elewani. Unakuta makanisa kwa makanisa watu hawaelewani, watumishi kwa watumishi wanagombana, wanapigana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi unakuta akifika hapo anakata tamaa kabisa kwamba sasa kama ni mtumishi anagombana basi, kama ni mwenzangu katika ndoa tuko naye inakuwa hivi basi, mimi inabidi niachane naye. Lakini si katika Ufunuo hapo tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo anasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Nao hawakushinda. Kwa hiyo Mungu Baba wa mbinguni, Yesu Kristo ndiye ambao walikuwa washindi. Huyo joka alipigwa na malaika zake hao wote, haijalishi ni wengi namna gani, wakapigwa, wakashushwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue kwamba uko katika nyakati gani, unapitia sehemu gani, na ni nani ambaye anakusumbua katika hiyo. Na wengi unajua hawajajua, wanasema vita yangu inatoka wapi? Mwingine hajui, ila anapambana tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta anapambana, baadaye anashindwa, anasema sielewi hata kama vita inatoka wapi, lakini kumbe aliyeanzisha yupo. Lakini nataka nikwambie kwamba yupo Mungu ambaye ukimwamini Mungu Baba wa mbinguni, Yesu Kristo ambaye ni mshindi, kwa damu yake unaweza kuwashinda hao wote, hata kama wakasome mabadili yake. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikubabaishe, wala sikutishie. Wewe unazo nguvu, unazo mamlaka, unazo hazina zote, silaha zote Mungu amekupa. Haleluya. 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 Ni watu tu kuto kujiamini kwamba mimi nimezaliwa na Mungu, nina uwezo wa kushinda ulimwengu au kushinda jini fulani au pepo au tatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amefika mahali anasema sasa hapa mimi ndio basi. Lakini hapa tunaambiwa kwamba kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Vita ilikuwa ni nini? Ni kubwa. Ndio maana Mungu anaposema aliyezaliwa na Mungu, hata wewe umezaliwa na Mungu. Hata ukisoma katika Mwanzo ile 1:26 na 27, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo anamwambia Mungu, mimi nimeumba kwa mfano wako. Ili tumbo kwa nini lisumbue? Ambaye asiyeshindwa, Baba wa mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anazo hizo funguo za kuzimu na mauti. Kwa hiyo hata kama wachawi wajipange, hata kama maruhani yajipange namna gani, lakini kama unalo jina Yesu, ukitambua kwamba mimi nimezaliwa na Mungu, haikusumbui, kwa sababu Mungu Baba yuko ndani yako. Yeye ndiye anakuongoza, sababu umezaliwa na yeye. Na kikubwa zaidi, lazima uzahau kwanza kwamba huyo mwenyewe ambaye analeta hayo madude amezaliwa na mwenyewe. Kwa hiyo wewe huwezi. Unamwambia tu wewe huwezi, kwa sababu mimi nimezaliwa na huyu Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tumepita mahali mbalimbali, tumeona watu wakilia shida, wakisumbuka kwamba hapa bwana mtumishi, hapa ndio basi tena, siwezi mimi kusonga mbele, hii tena ndio basi. Hata jana tulikuwa na ndugu yetu hapa Living One hapa, ilifika mahali namuongelesha kazimika kabisa, hayupo. Kamwambia usibebe kama wewe, mwachie Mungu Baba aliye mbinguni, ila Mungu wa dunia hii ndiye ambaye anakusumbua. Mwachie Mungu yeye achukue. Mungu Baba wa mbinguni, utaona kila kitu kinakuwa sawa. Baadaye ndio wakakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye hajawahi kushindwa hata mara moja, ambaye alimgaragaza hata huyo joka, ambaye alimshinda, alishinda hata hao malaika zake, huyo joka walipigwa mpaka wakatupwa huko kuzimu. Hata sasa hivi huko wanasaga meno wakiona hivyo jamaa wanapendeza. Vigelegele basi kwa ajili yao ndugu. Vigelegele jamani, haleluya. Hata sasa hivi huko kuzimu wanasaga meno. Wengine walikuwa wanasema haitakuwa, lakini imekuwa, kwa sababu Mungu Baba tunayemtumikia yuko hai na yeye hajawahi kushindwa, kwa sababu na sisi tumezaliwa na yeye. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Waefeso. Waefeso ile sura ya 6 kuanzia huu mstari wa 10 hadi wa 18. Sasa mahali hapa tumeutumia sana kama kuvaa silaha, kujiweka tayari, lakini hii hapa ndio unaweza kushinda hao jamaa. Hadi wa 18 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno ukilichukua hapo ukakaa nalo ndani yako, ukatembea nalo, watakupata huko. Hata kama ni majirani yako pale nyumbani, watakuita wewe mchawi ni. Mwambie mimi mchawi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema hata majeshi yajipange kwenye anga, kwenye sayari, kwenye mito, lakini yote yanashushwa chini. Kwa Wafilipi 2:9-11, kila goti lazima lipigwe kwake Yesu Kristo. Leo hii sio baadaye, leo tarehe 27 katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Ndio maana Ufunuo akasema shetani alishindwa, huyo ibilisi audanganya ulimwengu pamoja na malaika zake. Au malaika ndio wale majini. Na hapo nao nimesema kwamba tutaizima hiyo mishale ya moto. Waefeso hiyo. Waefeso 6:16 imesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo mishale yote ya yule shetani ambaye alisimama kwamba hizi ndoa zitafungwa, sisi tunaizima kwa jina la Yesu, na ndoa zinafungwa leo kwa damu ya Yesu. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Mishale yao yote ambayo Tuma hata kama imetoka Bukoba, hata kama imetoka Kibungere, hata kama imetoka Sumbawanga, hata kama imetoka Mbeya, hata kama imetoka Iringa, hata kama imetoka kule Moshi, leo imezimika kwa jina la Yesu. Hata kama imetoka Shinyanga, leo, kwa sababu tuna ngao ya imani ambayo inatulinda kila mahali tunapotembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 17 anasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho, upanga, upanga. Kwa hiyo tunapoamuru kwamba tunakata, tunakata kweli. Wale malaika zake kule, yale majini yanakatwa kweli. Ungekuwa unaona katika ulimwengu wa roho, wengine kule wanakuta hawana jicho, hawana mikono, wengine hawana sikio. Anasema, yani wewe, yani nyie, hata Tanzania tumewaachia, lakini bado tu mnatufuatafuata, yani nyie. Naambia sio sisi, Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Neno lake ukisimama katika hilo, unaenda kuwazima na kuwamaliza kabisa. Wewe mwenye kukesha na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe mnaofunga ndoa leo, salama pekee ni maombi, sawa? Salama pekee ni maombi na kusoma neno lake kila wakati, ndio salama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaweza kumshinda huyo endapo neno la Mungu litakuwa ndani yetu, ambayo ni ngao na maombi tukisali. Lakini ukikaa tu kama hujasali, basi wale wajamaa wote wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Sema kwa kila mishale yote ya yule adui, huyo badili, awe mchawi, awe mganga, kwa jina la Yesu Kristo, mishale yake yote tunaizima. Waefeso 6:16, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo, leo ngome zote za mizimu, ngome zote za wachawi, falme zote za mapepo, za majini, leo tunaziweka chini zikapige goti. Wafilipi 2:9-11. Bwana Yesu Kristo ukatawale wewe mahali hapa kuanzia saa hii mpaka tutakapomaliza, katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga baharini, tunapiga angani kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi wachawi, enyi waganga, wewe badili na wafuasi wako wote, kwa jina la Yesu Kristo tunawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa Yeremia 23:29, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka, tunakuazimu. Isaya 27 mstari wa kwanza. Wewe Lewiathani unayezonga zonga, achia kuzonga ndoa. Kwa upanga wake ulio mkali atakukatakata, hata saa hii anakukatakata popote ulipo, kwenye mti, kwenye bahari, kwenye sayari, kwenye ukumbi, kwenye uwanja, kwenye vyakula, kwenye juice, kila mahali, kwenye keki, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ubwabwa na katakata kwenye hizo nyama zote kwa jina la Yesu Kristo. Nyama zenu za kipepo leo nazicrush kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ibrania 12:24, ninanyunyiza damu ya Yesu mahali hapa pote, ni damu ya Yesu. Ibrania 9:22, na mwaga damu ya Yesu kwenye viti vya damu ya Yesu, kwenye madhabahu damu ya Yesu, hapo nje damu ya Yesu, kwenye mahema damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu kwenye vyakula vyote, damu ya Yesu kwenye vyombo, damu ya Yesu kwenye majenereta yote, damu ya Yesu tunamimina kwenye CD zote kwa jina la Yesu, kwenye mavazi yote tunamwaga damu ya Yesu, kwenye nyota, kwenye mwezi, kwenye jua tunamwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kisha tunakushinda wewe pepo, wewe jini na malaika zako, wewe shetani na malaika zako, tunakushinda kwa Ufunuo 12:7 hadi 11. Tunakushinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu tunakushinda. Hata kama mmejipanga, hata kama muwe makumi maelfu, nasi tuko zaidi ya hao. Hatutaogopa unene wenu, hatutaogopa maarufu wenu, tunawashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inawashughulikia. Tunaalika malaika wapite mahali hapa, wakawachape viboko kila mahali, wakawachape viboko kwenye anga, kwenye sayari. Enyi mawakala, enyi maajenti, leo chini, leo chini, kwa jina la Yesu Kristo tunawashinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu Kristo, mahali hapa pote ni watumishi wako, hata viti hivi, hata viti hivi, sakafu hii, Wako kwa Zaburi 119:91, sio baadaye, nasema leo saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Amen. Makofi na vigelegele.
Haleluya. Sifa na utukufu ni kwake Yesu Kristo. Ninaamini kabisa umepata kupokea neno zuri lake Yesu Kristo kutoka kwa mtumishi wake Mwinjilisti Julius Wilson Tetema kwa neno zuri ambalo unaenda kulifanyia kazi kwa wakati wako. Kwenda kwenye tendo lililotukusanyisha hapa kubwa tu la kubariki ndoa za wapendwa wetu hawa. Ukiweza kusimama, naomba usimame tu, tumheshimu Mungu wetu aliyetuumba, aliyetupa miguu. Sisi tupata bahati hiyo. Kuna wenzetu lakini hiyo bahati hawakuwa nayo. Mimi naitwa KUHANI ALLISTER. Sasa nitakaposema Alista, sema jina lako binafsi. Sawa? Kwa mfano unasema Bwana ni nuru yangu, mimi Alista, na wokovu wangu. Mimi Alista. Kwa hiyo wewe utasema hivyo jina lako mwenyewe. Kwa hiyo unapoweka langu, weka jina lako binafsi ili Kristo afanye kitu, kwa sababu unaposema hivyo, kama kuna roho nyingine iko ndani yako inaishi, itashughulikiwa. Kuna watu wamezoea kuwekewa mikono, kuombewa, kupakwa maji, kuwekewa alama za hapa na pale, lakini nataka nikwambie kwamba vyote vinategemea imani ulionayo. Kristo ndiye anaweza kuponya kwa neno lake, na hata leo tunaamini yeye ndiye atakayefanya. Leo ni tarehe 27 Disemba 2015. Kwa hiyo ni siku ya 27, tunaelekea ukingoni mwa mwaka huu. Sema, Bwana ni nuru yangu, mimi Alista, na wokovu wangu, mimi Alista, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, mimi Alista, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, mimi Alista, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu Alista walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami Alista, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, mimi Alista, hata hapo nitatumaini. Neno moja mimi Alista nimelitaka kwa Bwana, Bwana wangu Yesu Kristo, nalo ndio hili nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana, Bwana wangu Yesu Kristo, siku zote za maisha yangu, mimi Alista, na kutafakari hekaluni mwake, mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu Alista kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu, mimi Alista ninalia, unifadhili, unijibu sasa uliposema nitafuteni uso wangu. Mimi Alista, moyo wangu umekuambia Bwana, Bwana Yesu, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, mimi Alista, usijiepushe na mtumishi wako Alista kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Mimi Alista, baba yangu mimi Alista na mama yangu mimi Alista wameniacha, bali Bwana Yesu atanikaribisha kwake. Ee Bwana, Bwana Yesu, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu ya hao wanaoniotea. Mimi Alista, usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa mimi Alista nitauona wema wa Bwana, Bwana wangu Yesu Kristo, katika nchi ya walio hai. Alista, omgoje Bwana, Bwana Yesu, uwe hodari, upige moyo konde. Naam, mimi Alista namngojea Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Shangilia haleluya.
Kristo yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa bwana. Naomba wapendwa tuketi kwenye viti, alafu tunakwenda kwenye hatua nyingine. Na hazikuwa rahisi sana kama alivyozungumza mtumishi mwenzangu pale mwinjilisti, na hata leo unaona hivi ilivyo. Na tulisema iwalo na liwe, lakini tunataka kubariki hizi ndoa, na tunashukuru kwamba imewezekana. Katika zote iliyonisumbua na ambayo imesumbua sana ni ya mwanae Baba Victor hapa, namuona yupo, ya Living One. Lakini ninamshukuru kwamba Yesu amefanya na imekuwa. Na kitu chochote ambacho kigumu kinachosumbua huwa kina thamani nyuma yake. Mimi nimewahi kuchimba Tanzanite kabla sijaingia kwenye utumishi Mererani. Fanya kumsikia tu mtu anayechimba madini, ukimwona amerudi salama, mpe hongera yake. Hakuna kazi ngumu kama hiyo. Lakini ukitoka na jiwe lako la thamani, usipokuwa na akili vizuri, linaweza likakuua wewe mwenyewe. Kule chini unakwenda kutafuta mawe, ni chini kweli, kuna miamba migumu, kuna hali ya hewa ngumu. Mimi nakumbuka nilipoingia kwa mara ya kwanza, niliingia nikiwa nimevaa jeans, full jeans. Lakini baada ya muda ile jeans ilikuwa haifai. Tena tutakushuka kwenye shimo lile, ni magorofa kadhaa unayofahamu hapa Tanzania, uiunganishe ndio utafika kule chini. Jinsi lililoa maji, lilitota kabisa. Nikawa nikisimama kwenye beseni maji yanashuka. Kazi ya kutafuta Tanzanite, madini gumu sana. Kwa hiyo hata ndoa ya Living One na ndoa ya Ann, zamani tulikuwa tunamuita Living, na hata ndoa yake Leah na ya Elizabeth sio kitu rahisi. Vita. Kwa nini? Shetani hataki kuona watu wawili wakikaa pamoja, hataki kuona watu wakifunga ndoa, hataki kuona wakiishi katika umoja, sababu inamsumbua, na hasa wakiwa kinyume naye, vita ni kubwa sana. Lakini nimshukuru Bwana Yesu Kristo, niwashukuru ndugu, jamaa na familia kwa namna moja na rafiki walioweza kusababisha hata hapa tumefika. Niliwaambia ndoa ni hapa madhabahuni, mtakapokubaliana kusema hiki na kile ambacho tutaongozwa na kwa imani yenu, kwa uaminifu wenu, biashara imeisha. Haya mambo mengine ni nyinyi mnapotaka. Na nakumbuka hata ndoa yangu na mke wangu kipenzi pia tulipita mahali panapofanana na hapo. Lakini Yesu amefanikisha, tumefanikiwa. Na nilimwambia mwenzangu, inawezekana Mungu anatupitisha darasa ili tutakapokutana wengine kama hao tuweze kuwatia moyo na kuwasupport au kuwaunga mkono mpaka waweze kufunga ndoa zao. Au zinafika sita kama sio sita au wangapi? Tulianza, hebu nani wapo ambao walitangulia? Sara. Tulianza na Moses, ikaja Sara, wakaja akina Titus, Hope. Kwa hiyo leo tuna Elia Living. Zinafika ngapi? 5, 7, 5. Moses 5, 5. Na zimefuatana hivi mpaka tukasema zingine tupunguze kidogo, tukasema tunashindwa kwenda nazo, lakini tunashukuru Bwana Yesu aliyetufanikisha hapa tulipofika. Bwana Yesu asifiwe. 5, na tunataraji Bwana Yesu akituwezesha 2016 kuna tatu zinakuja double. 3 3 3. Ni ufunuo ambao tulipata hapa, tuliambiwa kwamba watu wengi wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini kuna mahali fulani wanamchukiza kwa sababu hawajabariki ndoa zao. Nafurahi kumwona rafiki yangu na ndugu yangu Fred Kwamba naona naye itamkumbusha kwamba hata ya kwake inawezekana kubariki. Hatuhitaji dhahabu, hatuhitaji tanzanite, hatuhitaji nguvu kubwa. It's very simple, it's very easy. Ni kiasi cha kuchagua tu. Na kwanza kwanza hakuna hata vazi rasmi, watu wanalazimishana tu hapa duniani kwamba lazima uwe na shela milioni kadhaa, laki kadhaa, lazima uwe na suti. Na kwa bahati mbaya sana akina mama suti hiyo shela yao wanavaa siku moja tu. Sisi akina baba suti tunaweza tukaendelea kuvaa siku zote. Kwa hiyo sio sababu kuzuia kufunga ndoa yako kwa sababu ya shela, vazi la harusi. Na ndio ghali kuliko vazi lingine. Vazi la kina mama ni ghali kuliko kawaida. Mimi nilikwenda, nimeshafanya kwenda kufuatilia madukani, nikaona bei yake. Najua kila mwaka inapanda, haishuki. Lakini bado ndoa iko. Hata ukivaa kitenge, ukivaa rubega ukafunga hapa kanisani ni ndoa. Sijui Wahaya wanavaa nguo gani, unaweza ukavaa tu ukafunga. Haina dhambi. Mbinguni hautaulizwa ulivaa vazi gani siku ya harusi yako. Itaulizwa ulimkubali kuwa huyu mwenzako kuishi naye maisha yako yote katika uaminifu wote. Hilo tu. Haitaulizwa mlifungia hiyo sherehe Sheraton, mfanya reception Sheraton, au chini ya mwembe, chini ya mti, au hamkufanya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naweka tu tahadhari. Mimi ningetaka yangu ingefungiwa hata kwenye ndege juu, lakini sikuona hiyo. Nataka ndoa, nataka kufanya vituko. Mwanamuziki mmoja wakati tunafanya muziki namjua anaitwa Tabu Ley, alifunga kwake juu na Mbilia Bel juu ya ndege, lakini uliza kama ilikaa hata siku mbili. Kuna harusi moja ilifanyika mahali fulani, kanisa moja kubwa pale mjini Posta, sitaki kusema isilete shida. Sherehe ikafanyika pale Sheraton, wakati huo ndio inaanza. Hakuna harusi kama ile duniani. Sinema, zawadi, watu wanatoa magari. Bwana harusi, mimi natoa hii, anapewa gari hili, bibi harusi anapewa hili, wanashindana. Tafrija kubwa. Lakini nikwambia harusi ile iliishia Sheraton, fungate kwenye honeymoon. Message ilipoingia kwenye simu ya bwana harusi ikamwambia, hivi ni kweli unaniacha? Umeamua kuwa huyu? Mwanamke akaidaka, akasema kumbe bado na mtu mwingine. Akasema huyu alikuwa wa zamani tu, nilishamwacha ndio maana nikaamua kufunga ndoa. Akaniambia haiwezekani. Mwanamke akatupa ile pete, akateremka haraka kwenye ghorofa, akaenda zake. Ndoa iliishia pale. Hakutaka hata magari yale, kwa sababu kwao magari ni vitu vya kawaida. Mpaka leo wafungi ndoa kwa sababu wanataka fahari za dunia hii. Haiwezi kukusaidia. Mtaviacha hapa vyote. Sasa kumbuka watu walikula vinono vingapi wameacha pale. Unajua wanauliza fulani wako wapi na fulani, kila mtu kivyake, hata salamu hakuna. Kisa ni message tu imeandikwa, hivi kweli unaniacha? Je, ulikuwa ni mzaha? Lakini ndoa iliisha. Sasa siombei kwa nini akina Living One, akina Elia na Eliza na Anna, kwamba message ziwarudie. Bahati nzuri kuhani ambaye anafunga hii ndoa, mimi ni mwanahabari, historia yangu ni mwanahabari, ni mtu wa habari, nafahamu hivyo vitu vilongalonga, nafahamu siri za simu, nafahamu mambo internet, nafahamu mambo haya. Muwe makini na hizo simu, muwe makini na hizo message, na umwambie tu mwenzako ukweli kuhusu aina ya maisha uliokuwa unaishi. Na sijui kama anapata tabu kuacha simu yangu mezani, akichukua mke wangu akapokea, na mimi nikapokea, nikasoma kilichoandikwa ama nikasikiliza. Ingawa simu ni za kiganjani, ni privacy zaidi kwa ajili ya mhusika. Living One na Anna, kama mnaweza kufika hapa. Kama ninajiamini kwamba sihangaiki kurukaruka kuchepuka, sioni shida kwenye simu yangu. Ikija message kwa bahati mbaya hataijua hii kwamba anatania bwana. Mimi namfahamu bwana.
Yesu asifiwe. Yako maandiko yanaelezea kuhusu hizo siku, lakini Bwana hajaniambia nianze nayo, ameniambia nianze hivi, alafu twende kwenye kufunga na kubariki, alafu tutakuja hayo mengine muda utakaporuhusu. Tunajua kwenda na wakati na kuufuata kadri inavyowezekana katika jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia mkono wa kuume kwangu, nitafunga hii, nitamaliza, nitakuja kufunga pili kushoto, alafu tutaenda kumaliza kwa jina la Yesu. Elisha. Sijui Wahaya wanaita Wasukuma watani zao, mimi sijui, lakini huyu ni Msukuma, anaanza hivi jembe hii, anaoa mtoto wa Kichaga Rombo, ashiku Moshi, kapita ya Moshi na Mbeya. Mungu anatenda mambo yake ya tofauti sana. Tunaposogea mbele zako katika ibada hii, Bwana Yesu Kristo, tunaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya ndugu zetu hawa Elia na Elizabeth. Amen. Bwana Yesu Kristo ameruhusu tufunge hii ndoa kwa jina lake Yesu. Niwaruhusu pamoja na kwamba hapa mbele pana sakafu kupiga magoti ili tuende katika toba takatifu ya Zaburi ya 51. Mnaweza mkaangalia kwenye Biblia, Zaburi ya 51. Mungu wetu ni mtakatifu, kwa hiyo anataka tuwe watakatifu. Kwa hiyo niseme bwana harusi, bibi harusi na wapambe wenu, tutapiga magoti ili tuweze kusoma hii Zaburi ya 51. Mtindo ni kama ule wa mwanzo, kama unakumbuka niliposema jina langu weka jina lako. Haleluya. E Mungu unirehemu mimi Alista, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana mimi Alista nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi Alista naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami Alista nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, mimi Alista, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mimi Alista, kwa neno lako nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana Yesu Kristo na Roho yake Mtakatifu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye sasa na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifungue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako, maana hupendezwi na dhabihu. Haleluya. Wasogeze huku, naomba msogee huku mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa upendo wake mkuu na kwa uwezo wake wa ajabu. Nafurahi kumwona pia mama yake Living. Tulikuwa tukiwasiliana tu kwenye simu, lakini leo tumekutana. Nafurahi sana kumwona hapa. Mama yake Anne alishakuja na akatoa ruksa kwamba tuendelee pia, nami nimeheshimu kile.
Anza ibada hii yetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, kwa upendo wako mkuu uliumba mtu mume na mtu mke, sawa na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Amen. Tunaposogea mbele zako katika ibada hii, ee Bwana, tunaomba mapenzi yako yakatimizwe juu ya ndugu zetu hawa Living One na Ann. Amen. Kwa vile tulishasoma ile Zaburi ya 51 wote, naamini mlishafanya. Hatuna haja ya kurudia. Au mnapenda kurudia? Tulisema wote au hamkusema? Amen. Naomba mpige tu magoti. Nitamfanyia msaidizi kufanana naye. Bwana Mungu akamletea wanyama wa kila aina, ndege wa kila aina wa angani. Adamu akawapa wote majina, na pia Living akawapa kila majina, lakini hakuonekana kumsaidia aliyefanana naye. Kwa hiyo licha ya kwamba Living ameishi sana kiasi fulani hapa Dar es Salaam na baba yake mdogo na wengine pale ndugu zake, kuna wasichana wengi tu warembo hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, wa kila kabila, lakini akawa akiangalia akaona hawafiti kwenye mwili wao, hawafiti kwenye ubavu wake, hawawezi kukaa kwenye ubavu wake, kila akikamata wanateleza. Ndipo akaona kumbe lazima arudi nyumbani kule, ni Muleba kama sikosei. Akaangalia kule, ndugu zetu Wasukuma wanasema roho yake ikamdondokea mtoto huyu ambaye ana rangi nzuri hadimu duniani, na nikikuta umekuwa mweupe nitakutenga kwenye kanisa letu. Rangi yake hadimu nyeusi, hahitaji mkorogo, hahitaji vipodozi vya gharama. Kule kwetu Moshi ningemwambia tu achukua tu parachichi akanawa nalo kwenye, anateleza tu. Nyanyukeni wapendwa wangu kwa leo. Hii kusujudu hapa ilikuwa ni kwa muda, tunyanyukeni tu. Je, Living One, Bwana Living One, je, ni kweli unathibitisha mbele zake Baba wa mbinguni na mbele za watu wote hawa kuwa uko tayari kumuoa Bibi Ann kuwa mke wako halali katika ndoa takatifu ya Baba wa mbinguni? Na kama ndiyo, sema ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Hivyo vya nyumbani hivyo. Utampenda na kujitoa kwa ajili yake, ukimlisha na kumtunza sawasawa na agizo lake Bwana, Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 33. Ikiwa ndivyo, sema ndivyo, Roho Mtakatifu anisaidie.
Ndiyo, Roho Mtakatifu anisaidie.
Haleluya! Na sasa nakuuliza swali hii, Bibi Ann, je, ni kweli unathibitisha mbele zake Baba wa mbinguni na mbele za watu wote hawa kuwa uko tayari kuolewa na Bwana Living One kuwa mume wako halali katika ndoa takatifu ya Baba wa mbinguni? Na kama ndivyo, sema ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Akanana kawere bono. Nakwambia ngoja niweke pause kidogo. Itabidi ule vizuri, manake huyu mama akichoka usijui utambebaje. Mimi kwangu nakimbia naye kabisa. Lakini najua Mungu hajakosea, amekupa kifaa kinachowezana na wewe, utakiweza tu. Wako Living ni kama kanisa limtiivyo Kristo, na pia kumstahi mume wako sawasawa na agizo lake Bwana, Efeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24. Na kama ndivyo, sema ndivyo, Roho Mtakatifu anisaidie.
Ndivyo, Roho Mtakatifu anisaidie.
Sikia ukiri wa ndugu zetu hawa Living One na Ann wanapokubali ungamo takatifu la ndoa yao kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu. Neema ya Mungu Baba na iwe juu yenu kuanzia sasa. Wote tuseme amen. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Nimefurahi sana kumuona pacha wake hapo nje, kaka yake kule. Nimekuona hapo mheshimiwa. Nimekuona hapo kaka yake nilivyo, nimemwona hapo. Wewe kwa mimi kidogo katikati hapo. Nimemwona. Nafurahi sana. Yule aliyepita hapa walichagua dhahabu. Hawa wamechagua bronze, madini ya fedha. Haleluya. Tanzania tumejaliwa jina la Bwana. Vyote ni vitu vya thamani. Usiseme kwa nini sikusema kwa waliotangulia, lakini nasikia niseme kwa hawa. Wacha niseme kwa sababu kuna huduma ambayo inafanya kazi ndani yangu inachemka. Siku nilizaliwa mimi kwenye tenga langu lilijaa noti za kila aina. Na watabiria kuanzia 2015, 16 wanaenda kumiliki fedha mpaka wajue wafanye nini. Nasikia kulia kwa sababu kuna kitu kinaniambia fedha kwao haitakuwa tatizo, na ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, hiyo fedha sikae juu ya vichwa vyao, bali ikae chini ya miguu yao. Wanaenda kumiliki fedha mpaka ndugu zao na wazazi wao watashangaa. Hamtakumbuka mapungufu ya leo. Natamka nikiwa kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Hesabu 23 mstari wa 20 ananiambia niwabarikie watoto wake. Na mimi sijui kusema kitu tofauti kwenye madhabahu yake.
Amen.
Imekuwa. Na ninaahidi kwa jina la Yesu Kristo, ninaahidi kwa jina la Yesu Kristo katika madhabahu hii, kama sio mwisho wa mwezi huu, basi mwanzo wa mwezi ujao, mimi mwenyewe kwa miguu yangu naenda kuwafungulia. Sijasikia kwenye kanisa lingine, ile nimesikia hapa. Yesu ananiambia niseme.
Amen.
Unatakiwa uamini kwa sababu waliwahi kuniumiza kichwa sana, lakini Yesu ananiambia nataka uwatamkie baraka watoto wako. Ana ataendesha gari, Living ataendesha gari kwa jina la Yesu. Sipangi matokeo kwenye madhabahu. Yesu ameniambia niwatamkie baraka hizo. Tutaenda Muleba kwa magari yenu kupeleka injili ya Kristo. Hakuna atakayeweza kusogea mbele yenu. Yoshua 1:5. Kwa jina la Yesu Kristo, kama jina la mtoto wenu wa kwanza. Na kwa Yoshua itakuwa mara 100. Na kwa Yoshua itakuwa mara 100. Kwa jina la Yesu. Ila nawakumbusha moja, msisahau kumtolea Bwana malimbuko ya mazao yenu na sehemu ya 10 pale Bwana atakapoonyesha kumshukuru. Itakapofika wakati mnahitaji kununua gari, naomba msiache kunishirikisha, nitawashauri gari gani na wapi pa kupata, kwa sababu ninayo uwezo huo. Yesu ananiambia sitaki mnunue kitu kitakachowaumiza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama leo walikuwa wanalala kwenye mkeka, lakini mwakani hawatalala kwenye mkeka tena. Hata kama leo walikuwa wanasimangwa na nyumba za watu, mwaka ujao hawatasimangwa na nyumba za watu. Sitataka shukrani zao za aina yoyote, kwa sababu anayetoa ni Bwana Yesu Kristo, ni Mungu aliyesema katika Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali yangu, na Hagai 9 akasema nitawapatia watu hawa amani mahali hapa, na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Na hivyo ndivyo utakavyokuwa. Andika tarehe ya leo, kumbuka maneno niliyosema, na bahati nzuri kuna vitu vina rekodi, kuna siku mtakumbuka haya ninayotamka madhabahuni. Yesu ndiye anayefanya, sio mimi. Kristo amenituma. Naweka damu ya Yesu Kristo katika pete hizi. Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 22, inamwagia damu yake Yesu Kristo kuondoa kila laana na magano machafu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Galatia 3:13, kila maneno maovu yaliyotamkwa juu tangu alitengeneza na mpaka aliuza, tunafuta, tunaweka Filipi 2:9-11 na Waebrania 2:5-8. Kwa jina la Yesu Kristo, Mathayo 15:3, Yeremia 1:10. Kwa jina la Yesu Kristo, pete hizi ni watumishi wa Bwana kwa Zaburi ya 119:91. Ipe ni ya mkeo, sijui geukia nini kitu, sijui ni ya mkeo, ushike hiyo la kweli. Kwa neno la Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, kupitia agano linalofanya kwa njia ya pete hii, Bwana Living One, iheshimu ndoa yako, kwa maana wazinzi na washerati Mungu atawahukumia adhabu. Sasa sogelea mwenzio, usimwogope, wewe ni wa kwako. Sogelea nini? Sogelea nini? Ehe. Mkono wako wa kushoto, tunaona hakuna pete yoyote. Tunaona hakuna pete yoyote. Kwa hiyo inua mkono wako juu, fuate huo mkono. Mkono mmoja weka begani kwake kama unaona waweza, au kama huwezi shika hapa pete yako kidole chake. Twende. Kaa kama ili watu waone, wanataka mnesa picha. Karibu na watu. Haya.
Ane
Pokea pete hii iwe ni alama ya agano la ndoa yetu takatifu na ya kuwa mwaminifu
Naahidi ya kuwa
kwako katika maisha yetu yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya! Walisema hayawi hayawi, wenye vijiriba vya roho wakang'ate meno, wakatafune vitu vyao. Imewezekana kwao, imeshindikana. Endelea. Haya, kwa kupewa. Kupitia agano unalofanya kwa njia ya pete hii, Bibi Anne, heshimu ndoa yako, maana wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Sawa na Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 4. Bibi harusi utasema maneno haya ukimvisha mume wako pete. Hebu inua kidole chako kwanza, bwana harusi. Umeona hana kitu eh? Haya twende. Twende kazi.
Bwana Liviwani, pokea pete hii iwe ni alama ya agano la ndoa yetu takatifu kati yangu mimi yani na wewe mpenzi wangu Liviwani, na ya kuwa mwaminifu kwako katika maisha yetu yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana. Nimefurahi kuona wazazi wake, walezi wake. Asante sana mama na baba Victor, nawashukuru sana kwa upendo wenu. Nashukuru pia mama yake mzazi, nimeona akilia machozi ya furaha kushuhudia ndoa ya kipenzi chake mwanaye Livion. Sifa na utukufu ni kwake Yesu Kristo aliye hai. Naomba nishikane mikono yenu ya kulia, muangaliane mikono yenu ya kulia. Sogeni hapa nilipo. Katika Mithali sura ya 18 mstari wa 21 hadi 22 imeandikwa, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao wapendao watakula matunda yake, na apataye mke apata kitu chema. Hivyo Livion amepata kitu chema. Hivyo kila mmoja kwa ulimi wake akili agano la ndoa hii takatifu sana.
Mimi Liviwan Josephat ninakiri kwa kinywa changu mwenyewe leo tarehe 27 mwezi wa 12 2015 nimeweka agano ya kuwa Anne Laurent ni mke wangu halali wa ndoa takatifu siku zote za maisha yangu. Hakuna atakayetutenganisha, labda Mwenyezi Mungu ndiye atakayetutenganisha. Amen.
Haleluya!
Msheje wako ani. Hello. Haya tunakwenda huko. Na wewe sasa unakiri kwa kinywa chako. Shika mkono wa kuume na wewe.
Mimi yani ninakiri kwa kinywa changu mwenyewe leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2015 nimeweka agano ya kuwa mimi yani ni ya kuwa Livan ni mume wangu halali wa ndoa takatifu siku zote za maisha yangu. Amen.
Haleluya!
Napenda huruma zako, napenda rehema zako, kila kitokacho kwako mimi napenda. Napenda neno lako, napenda hekima zako.
Nami nitawauliza wadhamini wako, je, ninyi wadhamini mpo tayari kuombea na kuwashauri maharusi hawa? Sasa neno la Bwana Isaya sura 62 mstari wa 6 hadi wa 7. Ikiwa ndivyo, sema ndivyo. Roho Mtakatifu atusaidie.
Ndivyo Roho Mtakatifu atusaidie.
Ndivyo Roho Mtakatifu atusaidie.
Haleluya! Umekiri mwenyewe kwa kinywa chako agano takatifu la ndoa hii, nami kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, kuanzia leo tarehe 27 Desemba 2015 unaachana na baba yako na mama yako, nao unaambatana na mke wako Annie Living One, sasa anaitwa Annie Living One. Na kuwa mwili mmoja sawa na neno lake Bwana, Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 24. Na kwake bibi harusi, kwa kuwa Annie umekiri mwenyewe kwa kinywa chako agano takatifu la ndoa hii, nami kuhani kifalme na kuagiza kuanzia leo tarehe 27 Desemba 2015 wasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye Living One is your king, ni mfalme wako, atautamani uzuri wako. Badala ya baba zako watakuwapo watoto wako akina Joshua, utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote kwa jina la Yesu. Bwana atalifanya jina lako kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote, sawa na neno la Bwana, Zaburi ya 45 ule mstari wa 10, 11, 16 hadi 17. Piga magoti kidogo. Kwa mamlaka ya kikuhani ya Bwana Yesu Kristo niliyopewa mbinguni na duniani, na watangazia leo kuwa Bwana Living One na Bi Ann ni mume na mke, na ndoa yenu imebarikiwa mbinguni na duniani. Kwa hiyo alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ninamkaribisha mtumishi mwinjilisti hapa aweze kutoa baraka zingine kadri Roho Mtakatifu atakapomuongoza, akishirikiana na timu ya wana maombi.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana mabwana. Asante kwa ajili ya Living One na Anne. Saa hii e Bwana, uwezo wako na nguvu zako zikawe juu yao, ukawabariki na kuwalinda. Sasa na neno lako ambalo Mwanzo ile Bwana, Mwanzo 1 ule mstari wa 26 hadi 28 ninatamka saa hii katika jina lake Yesu Kristo, wakastawi na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na kila nguvu zote za giza, za mapepo, wachawi, waganga waliokuwa wakiwafuatilia kuanzia saa hii. Wafilipi 2:9-11, wakapige goti kwako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawalinde Bwana kwa neno lako e Bwana. Zaburi ya 34 ule mstari wa 7, Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17, kuanzia saa hii na watoto wao na nyumba zao katika jina lako Yesu Kristo. Endelea kuwabariki na kuwalinda na kuwazunguka kila itwapo leo, ukawe nao e Bwana. Sawa sawa na Warumi 8 e Bwana, Warumi 8:31, Mungu ukasema ukiwa upande wetu nani aliye juu yetu? Ukawa upande wake Living One, ukawa upande wake Ainea, kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba uweza wako na nguvu Bwana, ukawafundishe sawa sawa na Zaburi ya 32 ule mstari wa 8, njia watakayoiendea Bwana Yesu ukawafundishe kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Makofi na vigelegele.